Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene amesema atawachukulia hatua viongozi wa halmashauri wasiotekeleza agizo la kupunguza ushuru wa mazao ya biashara kutoka asilimia 5 hadi 3 na mazao ya chakula asilimia 2 kwa madai kuwa wanasubiri waraka maalum. Simbachawene amesema hayo wakati akizungumza kwenye ufunguzi wa maonyesho ya Nanenane kanda ya Kaskazini yanayoendelea jijini Arusha.
Ili rais kasema, bunge limetunga, waziri wa fedha ambaye ndiye anaye control fiscal policy amesema, wewe unangojea mpaka waraka. Hiyo ni jeuri, ni nia ovu ya kutaka kuwakandamiza wakulima. Sasa mimi nasema waraka hatoi, agizo ndio limetoka, na usipotekeleza wewe hutaki hiyo kazi, wewe mkurugenzi. Na kama tutatoa waraka tutatoa tu by the way, lakini kama hutaki kusikia, nimesema kule Lindi, nasema na hapa leo, kama wewe haujasikia unaleta shida. Na hata kama ulikuwa na sheria ndogo ambayo ilikuwa imewekwa kwenye asilimia 5, sasa nataka nikwambie imeshapunguzwa, sasa ni asilimia hizi 3 kwa mazao ya biashara na 2 kwa mazao ya chakula.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Babati mkoani Manyara, Hamisi Malinga, anazungumzia juu ya maonyesho hayo.
Haya ya Nanenane kanda ya kaskazini, halmashauri ya Babati ni moja kati ya halmashauri zilizo katika kanda hii, na sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba elimu ya kilimo ambayo wataalamu wamekuwa nayo na wameipata iweze kuhamishwa kutoka kwenye vichwa vya hawa wataalamu viende kwa wakulima na vilete tija katika uzalishaji wa mazao mbalimbali. Tunafahamu kwamba katika mazao mbalimbali ambayo tunayo yanakabiliana na changamoto nyingi, magonjwa yakiwa ni mojawapo. Kwa hiyo kwa kupitia wataalamu wetu tunahakikisha kwamba hata namna ya kuhudumia magonjwa ya mazao yetu wataweza kupata kutoka hapa. Lakini vile vile hata wanyama tulionao tunao wa aina mbalimbali, lakini vile vile elimu ile tunataka pia ihame kutoka kwenye unadharia iende kwenye vitendo halisi.